Simu ambayo Zuchu ameweza kuipiga akiwa live huko Instagram akizungumza na mume wake Diamond Platnumz baada ya kuwekana sawa na kila kitu kuisha, imeweza kuwa surprise ya mashabiki lakini na watu wa karibu na familia ya Wasafi, kwa sababu hii hapa tunaiweka kama ni sehemu ambayo watu walikuwa wakisubiri na wakitaka kwa hamu zaidi kuona Simba pamoja na queen wake Zuchu wakiwa sawa. Sasa simu imepigwa live na Zuchu akiwaambia mashabiki kwamba nimefanya hivi kuwaonesha kwamba mimi na Diamond tumeshawekana sawa. Maneno maana yamekuwa ni ya aina tofauti tofauti, kila mmoja anazungumza la kwake na watu walikuwa hawajui walishike lipi ambalo litakuwa lina maana iliyokuwa direct ya moja kwa moja. So Zuchu bila vipengele vingi ameona awathibitishie mashabiki zake kuwaambia kwamba yeye na Diamond wameshapatana, na kwa simu hii walivyokuwa wakipigiana wakizungumza, na Diamond Platnumz mwenyewe pia amefurahi kuona kwamba yeye na mke wake zile tofauti zao zimeweza kuondolewa na wote kama binadamu wamekiri makosa, kwa sababu si Diamond tu peke yake alikosea, bali hata Zuchu kuna time ambazo anamkosea mume wake Diamond Platnumz, so hana budi kuweza kuomba msamaha akiwa kama mwanamke ama kama mama katika familia na Diamond Platnumz pia anatakiwa kama baba ambaye amechochea ugomvi baina yake pamoja na Zuchu kuwekana sawa. Hata vikombe huwa vinagombana na kugongana, I'm sorry, kabatini. Inakuwaje binadamu tusigombane, ambao tuna roho, tuna mioyo, tunazungumza, tunafanya vitendo ambavyo vya kujitambua na tuna akili timamu. So hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea na havikwepeki. Of course, unapokuwa na mwenzako ambao mnaishi pamoja, ni lazima mkubali kuvumiliana madhaifu yenu na muishi pamoja mkiwa mnaelewana vyema. So kwa hili haliwezi kukosekana, hasa mnapokuwa wawili kwenye familia na mnapokuwa watu ambao mnahitaji mfike mbali, ni lazima kidogo kuwe kuna makoruzano na kugombana hakukosekanagi. Mimi nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.